Kuwa nayo amani, umenitengenezea amani na ukamilifu ndani ya moyo wangu. Nimekujua Bwana, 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 na moyo wangu umekuwa nayo amani. Umenitengenezea amani na ukamilifu ndani ya moyo wangu. Bwana, kweli wewe ni mwaminifu, ahadi zako ni uhakika. Ukiongea unatimiza. Imani yangu naiweka kwako. Hey, haleluya. Amen, amen, haleluya. Amen, amen. Hey, haleluya. Amen, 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 amen. Haleluya. Amen, amen, amen. Umekuwa adui wa adui zangu, umekuwa mtesi wa watesi wangu, umekuwa sababu ya furaha.
Na mara hapa naomba uchukue nafasi ya kiti chako kuketi. Tunaanza ibada yetu, hatupendi kupoteza muda. Haleluya. Mungu akubariki. Acha niombe alafu tuendelee na ibada yetu. Baba, ninakushukuru tena kwa wakati huu ambao Bwana umeufanya waka tofauti katika maisha yetu. Umetupa nafasi ya kuja mbele zako. Baba, tunakutukuza na kushukuru zaidi na zaidi kwa sababu siku hii ni ngeni kwetu, tena ni ajabu na ya kutisha. Katika jina la Yesu, mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Mkaribishe aliye kushoto na kulia, mwambie unakaribishwa nyumbani mwa Bwana. Amen. Basi nipende kuwakaribisha wageni wetu kutoka Morogoro, kutoka Moshi, Na pia kutoka katika viunga vyote vya Dodoma, majirani zetu na marafiki zetu mliokuja katika ibada, lakini pamoja na washirika, nichukue nafasi ya kuwakaribisha katika ibada ya leo. Karibu sana katika jina la Yesu. Nasema karibu sana katika jina la Yesu. Wakati praise wanaendelea kusimama katika on stage, tunaenda haraka kwa sababu muda wetu si rafiki. Sio kumbe. Haleluya. Inaonekana chakula kizuri huko kumbe, lakini cha hapa ni kizuri zaidi. Haleluya. Tunapenda kumuingiza bwana harusi pamoja na msindikizaji wake au bestman wake waweze kuingia sasa. Wakati praise wanaimba nyimbo hapa, tutakuwa bwana harusi na msindikizaji wake ama bestman wake wanaingia mara hapa. Na pia nipende kuwa tangazo kidogo kwa familia zote mbili. Tafadhali familia upande wa kike naomba mwe ready kwa sababu nimesema ndio nimeanza hivyo. Hakuna sijui mambo mengi. Wa kumtoa binti awe tayari, umwandae, kama ni mjomba, kama ni mama, kama ni shangazi, basi tutaposema tunaomba mtu wa kumtoa awe stand by. Amen. Na pia upande wa kiume na wenyewe tunawaomba waweze kuwepo. So wale ambao wako mbali waambie hatuna muda wa kupoteza, kwa sababu tunatamani matukio yote yawe vizuri. Tusimalize usiku umeenda na sehemu nyingine kaa shamba, hapana. Amen. Basi wakati tunaenda kumsifu Mungu, tafadhali tuomba tumsifu Mungu. Tusimame hapo hapo kwanza, bibi harusi kwanza. Wakati tunaenda kumsifu Mungu wataingia. Bibi harusi asishuke kwanza mpaka atakapomwambia aingie. Bwana harusi asimame hapo kwanza. Tafadhali mtumishi wa Mungu Nehemia utawaongoza kwa hatua kwa hatua. Yes, karibu twende tumsifu Mungu. Na sisi wote tuanze kusimama. Mgeukie Bwana, mwambie Bwana amenitendea. Wewe usipate nafasi ukumbini. Mshukuru mbele za madhabahu. Mwambie Bwana.
Harusi, simama mahali hapo hapo, chezea mahali hapo hapo, usivuke hiyo nguzo. Endelea, endelea. Karibu Bahati, subiri njoo haraka. Basi wakati tunaomba wazazi wote pande zote waingie ndani, kwa sababu tuko nje ya muda. Wakati wa kuwakaribisha ulishapita, tunaomba tuingie ndani tusiharibu matukio. Natamani ufurahi, yani furaha yako isiharibike. Ndio maana tulimuomba Mungu atupe neema hiyo. Haleluya. Basi nataka nikukaribishe katika ibada ya ndoa yetu ya leo, ambapo Mungu ametupa neema ya kuhusika katika ibada ya ndoa ya Bwana Bahati na Bwana Pendo leo katika kanisa la Adonai International. Niwakaribishe wageni wote na marafiki zetu ambao mmekuwa pamoja nasi, karibu sana. Kumtoa ambaye mzazi upande wa kike aliandaliwa kumtoa bibi harusi ili aweze kuolewa na Bahati, basi nitapenda asimame aende pale akaweze kumshika mkono binti yake Bahati aweze kumpokea pale. Yule aliyeandaliwa, iwe ni mama, ni mjomba, ni shangazi, basi akasimame karibu na binti yake. Kama hupo, iwe ni dada. Mtoa utajitambulisha jina alafu utasema nitakuambia utafanya, mimi nafanya hivyo tu, mimi fulani nafanya hivyo, ama namtoa binti yangu. Amen.
Mimi naitwa Anthony Albini Magurumali,
Amina.
nielekezi.
Unamtoa binti yako aliwe na Bahati, kama namtoa binti yangu aliwe na Bahati.
Namtoa binti yangu aliyo na bahati.
Amen. Pigie makofi. Haleluya. Makofi tafadhali. Wakati anaimba mzee anaenda kukaa kwenye kiti, tafadhali tumsifu Bwana. Haleluya. Yes. Ubarikiwe Bwana, mpe maiki. Kazi yako ilikuwa ni hiyo tu. Tumsifu. Makofi kwa kanisa. Oh, umeinuliwa Bwana. Utulivu tafadhali. Duniani na
Umeinuliwa duniani na mbinguni.
kama ndiye basi tutasema ndiye. Maiki tafadhali kwake, tafadhali. Ya leo kuwa ya ajabu kwetu. Tunakushukuru tena katika jina la Yesu, mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Basi sasa ninakuomba sasa Bahati na mke wako muweze kuja huko mbele wakati tunaenda kumwombea Mungu. Utakuwa ukija taratibu taratibu.
Sema huyu Bahati ni mume wangu, siwezi kuruhusu wafunge ndoa leo, ama Pendo ni mke wangu, siwezi kuolewa leo. Kama upo basi inaomba usimame, sio tu unyoshe mkono, usimame uje mbele tu hapa moja kwa moja na vielelezo vyako na ushahidi wako, ili tusitishe hatua hii. Kama upo basi naomba uje hapa. Basi naomba nadhani hamna. Amen. Mshangilie Yesu na asiwepo kabisa katika maisha yao atakayekuja kuwastopisha hawa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Acha tupate neno la msingi alafu tuendelee na taratibu yetu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ametupa siku ya leo nzuri, tulisubiria zaidi ya miezi mitatu kwa ajili ya ndoa ya leo. Haleluya. Hatimaye tumefika mahali hapa. Nichukue nafasi ya kuwakaribisha wageni wetu mliotoka Morogoro, Moshi, Dar es Salaam na maeneo tofauti ya nchi yetu, lakini mliotoka hapa Dodoma, maeneo tofauti pia tunawakaribisha sana kwa kuja kuungana nasi katika ibada hii takatifu. Mbarikiwe, karibuni sana. Na pia kama kuna mtumishi wa Mungu yuko huko tumeshindwa kutambua, nafasi yako ni huko mbele, usijisikie vibaya. Unajua katika tukio kama hili sio rahisi wakati mwingine kutambua watumishi, na kwa sababu hatujapokea oda ya kuwa na mtumishi, lakini kama uko hapa ni mchungaji, ni mwalimu, mwinjilisti, mtume, nabii, tunakukaribisha mahala hapa. Amen. Karibuni sana. Basi hatuna muda mrefu, nimesema nikikaa tumemaliza jambo hivi, ndo nimeanza toka tumeanza, muda wetu mchache sana. Natamani tuzungumze kidogo, tukumbushane kile ambacho Mungu ametupa habari ya hii ndoa kabla hatujafunga, ili mtu asije akafunga akasema mbona hamkuniambia, ungeniambia nisingefanya hivyo. So ni wakati mwingi wa kukumbushana, ndio maana tumetangaza tena nani anayezuia, usikute kuna mwingine yupo, ili tunapoingia huko tusisikie jambo lingine lolote, bali liwe na utukufu la kumtukuza Mungu. Haleluya. Nipende kukaribisha mahali hapa. Hapa ni Adonai International Church, na kukaribisha nyote. Amen. Tuna somo ambalo tunasema agano la ndoa. Wengi hapa mko katika ndoa na wengine hamko katika ndoa, na Mungu neno lake linaelezwa zaidi. Haleluya. Tutaona katika kitabu cha Efeso mlango wa 5 sura 22 na 33, tutatumia hayo maandiko na mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la ndoa. Hao wawili leo wameamua kuweka agano la ndoa, lakini kuna wengine hawajui agano la ndoa ni nini. Ndimo tunakumbushana kama Wakristo kwa kujua agano ambalo Mungu analitamani liwekwe kila saa. Tuna watoto wetu watakuja kuoa, kuolewa, wengine bado, wengine tupo ndani ya ndoa tumesahau lile agano ambalo ulikula kiapo na mume wako. Leo inakuwa ni siku ya kukumbushana, ni siku ya kurenew, ni siku ya kutengeneza kama vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kosa kubwa ambalo linafanyika na wanadamu wengi, nikiwemo na mimi hapa. Haleluya. Ndoa zetu hatujawahi kuziweka katika mpango wa Mungu. Wengi wetu ndoa zetu kuziweka katika mpango wa Mungu imekuwa ni jambo gumu sana. Tuna mpango tukae tuishi, lakini wachache sana wanaotafuta mpango wa Mungu kwa ndoa hiyo. Tunatamani tuzae, lakini si hiyo, huo ndio mpango wa Mungu. Kuna mpango wa Mungu ambao Mungu anatamani ujue, na ndivyo leo tutakuwa tunakumbushana kwa dakika chache ili ujione, je, mimi niliye katika ndoa na sisi tunaoingia katika ndoa, je, nakaa katika mpango wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kukosa mpango wa Mungu, watu wengi wamejiweka na kujikabidhi katika madhabahu tofauti. Ndoa yote ile unayoiona, ili iwe ndoa, kuna madhabahu nyuma yake inayosimamia hiyo ndoa. So kuna madhabahu ya Mungu aliye hai na kuna madhabahu ya adui. Haleluya. Ndoa yote unayoiona lazima kuna madhabahu. Ndio unaona usipofungishwa kanisani utafungishwa, kuna ndoa za kimila. Usipofungishwa na ndoa za kimila utaenda na serikalini. Serikali ile ni madhabahu ya mji inayokufungisha hiyo ndoa. Yaani ndoa yote ina madhabahu. Wengine pia wanafungishwa na ndoa madhabahu za familia. So unakuta yuko amefungishwa ndoa ya mji ama madhabahu ya familia ama madhabahu tu ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya kanisa. Hii ni muhimu ujue ndoa yangu imesimamishwa na madhabahu gani.
Haleluya. Ndio tunajifunza ama kujikumbusha namna ya kutengeneza agano lililo bora. Madhabahu ndizo zinazoachilia umiliki wa ndoa yako. Leo ni siku muhimu, ni siku ya msingi katika haya maisha. Unapokuja madhabahuni umetengeneza msingi kwako na wazazi wako. Ni sehemu ambayo unaingiza kizazi chako katika hiyo madhabahu. Unapokuja kufunga ndoa, wewe umeenda mahakamani kule kwa mkuu wa wilaya, umeenda umefanyia nyumbani, umefanyia, imekuwa ni ya kimila. Yaani ujue kwamba uzao wako umeikabidhi hiyo madhabahu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ndio msingi, ndio inaomiliki. Yaani umeingiza hatimiliki, kwa sababu hakuna ndoa kusipokuwepo na nguvu. Hapa wamekuja natafuta mafuta atakayesimama, maana yake kuna madhabahu inayowapigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni vizuri ujue agano ama kusudi la Mungu lako katika ndoa, kwa sababu ni mahala ambapo ni kitu kikubwa sana. Ndoa sio ukumbini, kwa hiyo tunaenda kama tu kupoteza muda. Ndoa yenyewe ni hii hapa sasa, inayoamua hatima yako na watoto wako. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine unakuta wewe umekabidhi ndoa katika walali. Kwa mfano nikwambie, umefungia ndoa katika mila, alafu unamleta mtoto wako kanisani abarikiwe. Hiyo kitu unapoteza muda mpaka ujue kumkomboa huyo mtoto. Ndoa yako ilikuwa ya kimila, alafu umezaa mtoto na mpeleka kanisani na hujaribu taratibu. Nimekwambia hao kuanzia saa hii, maana yake hiyo madhabahu ndio inamiliki wao na watoto wao. So ukienda kwenye madhabahu nyingine, maana yake wewe ni mgeni. Wanakushangaa, wewe ni nani? Mbona haupo kwenye mfumo wetu? Maana yake kumbe madhabahu ina register. Saa hii hao wana register maisha yao kwenye hiyo madhabahu. Sasa kama wamekosea, sio madhabahu ya Mungu, imekula kwao. Wakienda kwa Mungu inakataa. Mpaka wajue kutubu, wajue kutengeneza ili warejistiwe na hiyo madhabahu. Tunaona ni kitu cha muhimu sana kuelewa. Baada ya kupata kuoa, anaenda kufunga ndoa wapi? Chini ya madhabahu ipi? Je, hiyo madhabahu naenda kufunga naijua, ama tu naenda kufunga kwa sababu nataka niishi na mke ama na mume? Ni kitu cha msingi kwa sababu kinaamua maisha ya kwako. Si wewe tu, uzao wako unakuwa umeushikilia mahali. Ndipo sasa tunakumbushana tu kidogo ili upate nafasi ya kujikagua na kutengeneza. Haleluya. Athari za madhabahu jinsi zinavyofanya kazi. Si somo refu sana, lakini natamani tu nikuwekee chachu kidogo ya kuangalia hali yako na pia kutamani watoto wako au ndugu zako wasiwahi kosea. Kitu cha kwanza kwamba unafungia katika madhabahu ipi, unaitambua hiyo madhabahu kwa sababu ndio msingi wako mahala hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa mwana wa Mungu. Haleluya. Ni ipi inayomiliki madhabahu? Ni ipi inayomiliki hatima yako? Ni ipi inayomiliki? Ni madhabahu ya adui ama ni madhabahu ya Mungu? Ndoa yako ni ipi inamilikiwa? Inamilikiwa na madhabahu ipi? Ni ya Mungu ama ni ya shetani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu katika ndoa si tendo la ndoa kama vile tunavyofikiria kwamba nitafurahia tendo la ndoa bahati. Tendo la Mungu si ndoa. Yaani ndoa sio tendo la ndoa. Elewa, sio ndoa kusudi. Sio kusudi kabisa. Hicho kitu kipo cha kawaida, lakini sio kusudi la Mungu kwamba unaoa kwa sababu ya tendo la ndoa. No. Unaoa kwa sababu kuna kusudi anataka akupatie. Ana kusudi. Kila mmoja hapa amempa kusudi la kufanya katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa mwana wa Mungu. Ninaomba niende haraka haraka ili nikwe. So kama ndoa ni kusudi, basi unahitaji utambue kusudi ulilo nalo katika ndoa kila mmoja. Kusudi la Mungu kwako ni lipi ambalo Mungu amekupatia katika hiyo ndoa? Ni watoto basi? Ni kuwa na huyo tu basi? Hapana, kuna kusudi. Haleluya. Katika huo mstari niliokupatia wa Waefeso 5:22 na 23, Mungu anajaribu kutuonesha kusudi la mmoja wetu ama agano la kila mmoja wetu, kwamba kila ndoa ina agano na kila ndoa ina kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika huo mstari kuna vitu viwili vinavyoeleza hapo kwamba mwanamke lazima ujue kusudi lako ama ujue agano lako unapoingia ndani ya ndoa. Haleluya. Nitaomba tusome katika jina la Yesu. Nikajua mnasoma. Aseme, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Haleluya.
Na mstari wa 32 anasema, siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo kabisa. Sasa acha tuendelee, turudi pale 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Petro anasema hizo siri mbili ni kubwa sana. Hizo siri ndio kusudi katika kila ndoa. Je, wewe mwanamke unajua nini maana anavyosema mtii Kristo, mtii mume kama kumtii Kristo? Je, mume unajua kumpenda kama anavyosema mpende? Hizo ni siri zinahitaji ulifikirie neno kwa makini. Huo upendo unaozungumzia ni aina gani? Uko kutii ni kwa aina gani? Haleluya. Tutarudi hapo mbele, nimekuachia kiporo, tutarudi kumalizia hapo. Kusudi la kwanza la Mungu katika ndoa ni ushirika. Mungu anatamani awe na ushirika na wewe. Atengeneze ushirika katika nyumba yenu, atengeneze ushirika katika hiyo familia, aingie, awe mmiliki, awe mtawala. So ndoa zetu nyingi, je, Mungu ana ushirika? Jiulize mwenyewe, kusudi hili je lipo? Mungu ana ushirika katika nyumba yangu? Unaweza ukasema hakika Mungu kweli ana ushirika, ninamuona katika hii ndoa. So hatua ya kwanza, Mungu anatamani ushirika katika ndoa zetu. Haleluya. Unapoenda kuwa na ushirika, ndipo unapofungua mlango wa Mungu kuanza kujidhihirisha na kukuonesha lile kusudi ambalo amekupatia. Saa hii unaweza usilijue kusudi la kuoa ama kuoana, ni mpaka utakapotengeneza uhusiano na Mungu wako, aanze kukuambia sasa, nilikuita ili uandae viongozi, nilikuita ili uandae wafanyabiashara, nilikuita ili uandae watu watakaosimama katika maeneo fulani na fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuita ili niweze kuliketisha jina lako katika nyumba hii, uandae watumishi wangu ambao watasimama imara. Haleluya. Ninajua ni Wakristo ambao umesoma katika Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, utaona ya kwamba wale ambao walijua kusudi la kila mmoja lao, tunaona katika kitabu cha Bwana, ndio hao waliosimama kuwa wafalme, ndio hao waliosimama kuwa watumishi wa Mungu. Utaona wakisema hakika huyu alikuwa mtoto wa mama fulani, kukuonesha kwamba huyo mama alijua kusudi ya kwamba huyu mtu ameniandaa kwa ajili ya fulani. Unasema mtumishi wa Mungu sielewi. Unakumbuka mtu anaitwa Samson. Oh, yule mama alipopokea mtoto, malaika alikuja kwake na kumwambia kwamba oh, ulichobeba ni kitu changu, huyo ni mtoto wangu. Kuna vitu hutakiwi kula, kuna vitu hutakiwi kunywa, kwa sababu amewekwa kwa kazi maalum kwa ajili ya kutengeneza ama kwa ajili ya kuongoza watu wangu. Kwa hiyo kuna vitu nimekupa namna ya kuishi naye, so jichunge, usipomaliza hiyo kusudi halitapita, kwa sababu adui ataiba hiyo mbegu ambayo nimeweka kwake. Oh, haleluya. Ni ombi langu ni wakati wote kuuliza kwamba Mungu, hao watoto ni wakina nani? Ukiwajua mapema utawaombea. Kuna watu wengi hapo watoto walikuwa ni watu wa muhimu, lakini kwa sababu haukuwaombea, adui aliiba. Umesahau ya kwamba hapo mwanzo anasema shetani ametangaza vita na uzao wa tumbo la mwanamke. Na kama shetani ametangaza vita na watoto wako, je, kuna mahali unaweza ukapona? Ni yule anayejua kukaa sawa sawa kwamba watoto si kuitwa mama fulani ama baba fulani. Kuna kusudi tuliopewa hapa na Mungu. Kuna malango hapa tunahitaji tuyatunze. Kuna mzaliwa wa kwanza mahala hapa, lakini kuna mwamuzi mahala hapa, kuna Yusufu mahala hapa. Katika hao watoto ni nani ambaye amesimama kama Musa? Katika watoto ni nani amesimama kama Yusufu? Nahitaji nijue. Saa nyingine unaweza kuwa unapigika, familia ipo katika hali ya chini kwa sababu ya kosa la mzazi, hajawahi gundua alichobeba kinamtesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, tumekuja kufungisha ndoa, mbona unahubiri sana? Naomba nijizuie. Hebu ngoja nirudi katika mwanzo. Naona nimeenda mbali sana. Nisamehe. Haleluya. Unapofungia ndoa madhabahuni, kuna vitu ambavyo unavitengeneza bahati, mfumo, mwenendo. Unapoenda katika madhabahu nyingine, unatengeneza mfumo, tabia, mwenendo kulingana na hiyo madhabahu. Unapojua kutengeneza na kukaa katika nafasi, manake unampa Mungu asimame.
Ndio hii katika Zaburi 133 anasema, na ndugu, hebu ona ile andiko ili inakuja kutimia. Unapojua kwamba umesimama katika utaratibu wa kimungu, haya mafuta yanaanza kutiririka kwako. Naomba niende taratibu mpendwa, nisikuuzi. Mimi nachukia kuchelewa. Amen. Mafuta kwako, mafuta mpaka kwa wale mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni mahala ambako unapata wapi utaratibu? Unaupatia unapoenda katika hiyo madhabahu unayosimama nao. Haleluya. Mungu anakupa uhalali au unampa uhalali Mungu wa kukaa katika ndoa. Unapokuja madhabahuni, maana yake unataka umpatie Mungu uhalali katika hiyo ndoa. Unapoenda kwa miungu unaipatia uhalali katika hiyo ndoa. Nimeoa sasa ni mwaka wa 12 na mimi nilikuwa kama Bahati siku moja kama hii. Kuna kitu ambacho kilinisumbua sana. Ni madhabahu ipi inahusika katika maamuzi yako? Mtajuaje ni madhabahu ya kanisani ama ya familia? Nini? Ndoa zetu tunazileta hapa kanisani, lakini mfumo bado tunatumia mfumo wa kimiungu kutengeneza ndoa ama kuikamilisha hiyo ndoa. Amen. Yaani mimi ni Mnyakyusa, tutakwambia sijui kuna blanketi, kuna mashuka, kuna kamba, sijui kuna kipiki, kuna ng'ombe. Lakini ukweli sio mfumo ambao uliwekwa ndani ya kanisa ama ni wa kikanisa. Huo ni mfumo wa kwetu, mila ya kwetu, nasema namna hiyo. Haleluya. Sasa ona sasa ukija upande wa kanisa mfumo unasemaje? Hapa nikwambia sasa achilia sadaka kwa hiyo madhabahu yako ya mua, utajikuta hata kashingi 5,000 itakuwa changamoto. Maana yake madhabahu inayomiliki sio hii, ni ile kule. Ndio maana unaiogopa. Ndio maana kuna baadhi ya vitu kama kwetu sisi kamba ni ya muhimu sana. Kwa sababu unaipaje ng'ombe nitamfungia na nini? Ni bora usiwe na mali lakini kamba utoe. Unaonaje hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikukathirishi wewe, ila najaribu kukuonesha kwamba kuna vitu mwanzoni mwa kufunga kwetu ndoa huwa tunachanganya mambo mawili. Tunachanganya madhabahu mbili kwa wakati mmoja. Tunachanganya madhabahu ya Mungu lakini tunachanganya na madhabahu za kifamilia. Na utajuaje ile nguvu ina, utajua tu. Amen. Naona watu wamenikasirikia hapa, hebu wanitoke hapa. Haleluya. Katika ile andiko nililosoma Biblia inasema kumtii, kutii. Haleluya. Pendo. Anasema kutii, kumtii mume kama vile kumtii Kristo. Kutii maana yake nini? Amen. Biblia inapozungumza kutii, anakuweka mwana mwilini. Japo nimesikia watumishi wa Mungu wanasema ndoa ni mwilini. Ndoa sio mwilini, ndoa ni rohoni. Ilianza rohoni. Biblia ikasema na tumfanye mtu mume na mke. Haleluya. Ilianzia rohoni, haikuanzia mwilini. Ila ndoa inafanya kazi katika maeneo yote mawili, mwilini. Usiposimama katika kubeba maono, bado mpendo umeacha. Lakini lazima ujue kumlinda huyo mume. Lazima ujue uwe na sauti moja na huyo mume wako. Lazima ujue kusimamia maono yake. Biblia inatupa mfano wa mtu anaitwa Ibrahimu na mkewe Sara. Wanasema walipokwenda Misri, yule mfalme alimtamani Sara ili nipate kuishi, ili nawe tuendelee. Haleluya. Kwa sababu ya kutii ilibidi waokoe ile ndoa. Unaonaje wewe saa hii akakaja mwanaume mwingine mzuri akasema nina nyumba na gari, mwache huyo. Je, utakuwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Daudi anavyosema katika habari ya wewe Bahati, kumpenda mume wako, kumpenda mke. Cha ajabu na kujua kwamba katika huo ufunuo kutii ni kitu kigumu, pendo sio kiepesi. Na pia kupenda Bahati ni kitu kigumu, sio chepesi. Ni maneno mawili. Japo pendo ungetamani utamani kupenda. Mwanamke kukupenda jambo angeambiwa tia, angeambiwa penda. Lakini kumekuwa vice versa. Mwanamke angetaka mali ampende, sio kumtii. Ndipo hapo shida inapoingia. Wivu usiokuwa na sababu unaingia. Mashindano yasiyokuwa sababu unaingia. Kwa sababu umeamua kutumia njia ambayo kwako hiyo itakuletea shida. Haleluya. Pendo mtii Bahati. Bahati mpendo pendo. Upendo utakamilika na utii utakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauhitaji kung'ang'ana wewe kumpenda Pendo. Na ni Pendo utahitaji kumng'ang'ana kumpenda Bahati, umepoteza. Tamani tu kumtii Bahati basi.
Bahati utamani wewe kumtii Pendo, inatakiwa tu umpende Pendo tu. Basi kuna kitu kimeenda. Yaani shauku yako ni kumpenda. Anasema kama unavyojipenda mwenyewe, andiko. Mpende Bahati, pende Pendo na Bahati akutii, wote tutakuwa sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi tumeelewana wapendwa? Tumeelewana wapendwa? Hilo ni moja ya kusudi ambalo Mungu ametupatia agano katika sisi tuliooa, kupenda na kutii. Je, una ufunuo upi katika kupenda? Je, una ufunuo upi katika kutii? Je, we mama, katika kutii kwako unamtii mume wako kwa namna ipi? Hicho ni kitu si chepesi, unahitaji umwambie Roho Mtakatifu, nifundishe. Huyu ni mume wangu hata kama hatuna suruali. Lakini saa hii kama hutakuwa mtu wa kutii mpendwa, kila mmoja atakuwa ni mke wako, kila mmoja atakuwa ni mume wako, kwa sababu ni rahisi. Licha uko ndani ya ndoa, lakini una uwezo kuwa na watu wengine. Na hiki nimekiona sana. Tuliokuwa ndani ya ndoa ni wahuni kuliko ambao hawako ndani ya ndoa. Ni kwa sababu hatujui kupenda, hatujui kutii. Kesi tunazozipata hapa 80% za ndoa ni hizo hizo tu michepuko. Sijaipata za vijana sana wakiniambia nilimtembea, ni ngumu sana. Lakini nyingi ni za ndoa. Mashtaka mengi ni ya ndoa. Sasa si tena walio kanisani na wa nje wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na bahati nzuri ya kuwahudumia ambao wako nje ya kanisa kuliko ndani ya kanisa, lakini kesi zao ni hizo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nirudie hapa ili tuingie kufungisha ndoa, muda umeenda. Mwambie Mungu nifunulie kutii wewe mwanamke. Ndio siri iko hapo. Mwambie mwanaume, Mungu nifunulie kupenda. Mwanaume using'ang'ane kutii kwa mwanamke, umefeli. Hapa nisuke kidogo. Ndio maana ukisikia mwanamke kuonga gari jambo la kawaida. Yaani mwanaume kuonga nyumba jambo la kawaida. Sijui kama hiyo inakuumiza kichwa. Amen. Yaani kuonga mwanamke, yaani mwanaume gari jambo la kawaida. Yaani mtu akamwambia mimi naomba nijengee nyumba, kutii hilo neno. Mwanaume mara moja anatii, yaani hahitaji msukume, ni wewe tu ujue namna ya kufanya. Akisema leo naomba nipikie chakula nitakupa milioni 1, ukatii ukampia. Mara moja atakupatia ile hela, hata haihitaji uende kwa mganga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwake kupenda mwanaume sio shida. Haleluya. Kupo tayari ndani mwake. Kwa hiyo anatii vile haraka sana hicho kitu kwa sababu anataka. Haleluya. Ndivyo ilivyo hata kwa mwanamke naye. Kwa hiyo mwambie Mungu nipe ufunuo wa kutii na mimi nipe ufunuo wa kupenda. Ni siri iko hapa. Paulo anatuambia ni siri. Usiwahi choke hilo ombi, omba kila siku. Mwambie Mungu nionyeshe wapi natakiwa nitii, wapi ambao sitakiwi kutii. Ndivyo ilivyo. Napenda namna gani? Unaweza ukajikuta unachukua nafasi ya Mungu kumpenda mke na ukamwacha Mungu. So Mungu unapomuomba akupe namna ya kupenda, atakuonesha mipaka ya kupenda na namna ya kupenda. Kwamba Mungu na nafasi yangu na mke na nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunaposema kutii, asije mwanaume kwambia tutoe mtoto kafara kwa sababu neno la Mungu limesema tutii na tii. Sio hivyo Biblia inavyosema. Ndio maana nasema lazima uombe kila saa Mungu akupe namna ya kutii, kwa sababu vingine si vya kiungu. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ilivyo huyu, kwa sababu amesema umeambiwa kunipenda, usipojenga gorofa wewe unipendi. Si hivyo, sio ndio maana ya pendo hilo. Kwa lazima umuulize Mungu, nampendaje huyu mwanamke, kwa namna ipi ambayo itamfanya alizike? Kwa sababu huwezi ukamridhisha mwanaume au mwanamke au wanaonyesha mwanadamu katika maisha yake. Lakini tunahitaji ufunuo wa huyo mtu, kiu yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba niishie hapo kwa maneno hayo machache. Haleluya. Sijui kama umenielewa. Umenielewa. Ninaomba basi sisi ambao tuko katika ndoa tunaomsindikiza Bahati, tumwambie Bwana tufundishe kutii, tufundishe kupenda. Amen. Kwa sababu ndoa ni mfumo ambao upo. Majukumu mawili ndio haya, kutii na kupenda. Ndio agizo kuu kwa kila mmoja mwenye ndoa. Kujenga magari, hivyo ni vitu vingine bila shaka, lakini majukumu makuu mawili ni hayo. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nimejizuia kuhubiri hapa upana hapo, lakini kwa sababu ndoa ni sio rahisi kufundisha vizuri, tujue kutengua viapo. Haleluya. Ndio maana nikakufundisha mwanzo kusema tengueni viapo. Watu wengi ndoa zetu zimekuwa shida. Alitengeneza kiapo na mtu afaa kujua kukiondoa. Haleluya. Na
Ninakupokea wewe Pendo Almanus Magulumali sasa sawa sawa na neno la Mungu. Namwacha baba yangu, namwacha mama yangu, najiungamanisha mwenyewe kwako, kukupenda na kuwa mume kwako. Kuanzia sasa na kuendelea tutakuwa pamoja. Nitakupenda na kukulinda siku zote, siku zote tutazoishi sote wawili. Kwa hiyo nakupenda na kuomba sorry. Nitakupenda na kukulinda siku zote tutazokuwa tukiishi sote, tutakuwa tukiishi sote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Utampata baadaye. Je, unampokea bwana harusi kuwa mumewe, kuwa mtiifu kwake kama bwana wote wa maisha yako? Kama utafanya hivyo, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Zigeukie na ufanye kiapo hiki kwa imani. Mshike mkono alafu sema na hicho kiapo chake.
Mimi Pendo Alminus Magulumali ninakupokea wewe Bahati Simoni Mongi sawasawa na neno la Mungu, na waacha baba yangu na mama yangu na kujiunganisha mwenyewe kwako, kuwa mke kwako, kutii kama kumtii Bwana. Kuanzia sasa na kuendelea tutakuwa mmoja. Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Sema makofi kwake. Na kugeukia wewe kanisa. Umevisikiliza hivi viapo nimevihubiria hapo kwanza. Kuna siri ambayo nataka uione hapo. Anasema nitakutii kama kumtii nani? So ndio maana unatakiwa ujifunze na tii namna gani? Kwa hiyo ina maana unatakiwa muangalie Yesu na mtii namna gani? Anasema nitakupenda kama vile ninavyompenda Bwana. Haleluya. Bwana unampenda namna gani? Haleluya. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kitu kinipekee hapa ni kizito. Mimi wakati naoa nilichukua zile za 5,000 5,000. Nileta hapa akachukua. Baadaye ndo tukaweka zile zenyewe. Kwa sababu kuna wengine wameshindwa kuoana kwa sababu anataka gramu 5 za pete na hana hiyo hela. Amen. Na ukifikiri ndoa ndio pete, hii ni nadhiri, si ndio? Tukapata, nilipopata hela nikaenda nikamwambia mume wangu twende kwa Sonora sasa tuweze kupata pete tunayotaka na tupeleke kwa mchungaji akaiombea. Tukaenda kumtengenezea, tukaenda kwa mchungaji akaiombea, mambo yakaenda. Lakini kuna watu wengine wameshindwa kufunga ndoa kwa sababu ya pete tu. Mimi nataka gramu 10. Gramu 10 wewe ni milioni kadhaa ziko hapo. Zikilala tu hapa sio kama zinaamka kwambia chukua. Ah, ziko hapo hapo. Unaacha kuoa katika utakatifu unaanza kuwa mzinzi. Unaonaje? Unataka mambo makubwa ambayo hayaongei. Utafikiri muhindi wewe wakati wenzio sio muhindi. Haleluya. Mchungaji anatusema nisameheni, nimesema sifundishi tena. Haleluya. Nimefurahishwa nazo kwa sababu ni zenyewe, sema zenyewe. Sio zile za mchungaji wao. Hao wameenda utukufu na utukufu. Nasema wameenda utukufu na utukufu. Kwangu namshukuru Mungu kwa sababu mimi nilikuwa na vipete vya shaba, hawa zimekuwa zenyewe. Na kama zenyewe kwangu namtukuza Mungu. Neno la Mungu anasema natoa mavumbini na kupandisha juu. Haleluya. Kwa na mimi nimeketishwa juu pamoja nao katika jina la Yesu. Haleluya. Acha niziombee hizi pete alafu tuweze kuwapa waweze kuvalishana ndio nadhiri zao. Baba, nasema asante. Ninazitakasa hizi pete kwa ajili ya utukufu wako. Ninaondoa maunganiko yoyote katika madhabahu zote, maneno yoyote, ila yoyote, mfumo wowote ulioweka kama ishara ya kukamata nafsi na mioyo yao katika hali ya kuharibu maisha yao. Baba, takasa hizi pete.
Zikawe safi. Ninaziweka wakfu leo hii, nguvu yako ikapate kukaa katika hizi pete, kuwaunganisha na kukumbusha kama ni nadhiri tu ya upendo ulioyaweka kwao, ili kila mmoja simsahau mwenzeo. Kuanzia leo ninafunga lango la adui. Hautatumia kama lango la kupitisha mapepo kwenye pete hizi, nakataa. Hautapitisha mishale yote kutumia hizi pete, wala hii pete itakuwa alama kwao, wala hii pete itakuwa muhuri kwao. Hautanasa mawindo yao, hatua zao, familia zao kwa hizi pete. Nakataa chochote kilichoachiliwa saa hii kwa damu ya Yesu kikatakasike katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa makofi kwake katika haleluya. Haya, Bahati, na wewe naomba umpatie nadhiri. Amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Basi ninaomba geukieni huku. Haleluya. Inasimama kwa niaba ya kanisa, lakini kwa niaba ya serikali pia, kwa niaba ya Mungu wao, kuwatangaza Bahati na Pendo kuwa ni mume na mke kuanzia sasa katika jina la Bwana. Basi tutashiriki, tutakuja hapa katika agano la ndoa. Haleluya. Tunywapo tukumbuke wewe, tunapokunywa damu yako na kushiriki mwili wako. Acha mwili ukawe nguvu na uhai ndani ya maisha yetu, ukatengeneze moyo wa ibada, moyo wa kujua wewe. Damu ya Yesu iendelee kunena mbele zetu, ikitutakasa, ikitukomboa, ikitupatanisha nawe, e Bwana. Chochote kile ambacho adui alikiweka kwao, kiliwaunganisha kwa damu hii ikaharibiwe, magonjwa ikaharibiwe, mikosi ikaharibiwe, hila ikaharibiwe, uchawi ukavunjike, e Bwana. Ukuta wa kilungu ikawe juu yao, acha madhabahu yao ikapiga kelele dhidi ya madhabahu zingine zinazoinuka kwa ajili yao. Acha ili agano likawe hai kuanzia hii saa hii. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu, tuseme amen.
Come on, dance and celebrate His goodness. Let's go. That's all right. Let's go. What's. It's a simple song says, God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's good to me. Come on, sing us. Help me say, God is good, say. God is good, yeah. God is good, yeah. How can I? The Bible says his goodness draws me to repentance. Let's go. God is good, yeah. All the time, yeah. How can I let him down when he's so good? Sing, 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 sing. Everybody just praise.
Changamka, changamka, tuko mtafuta. Sogeni hapa, sogeni hapa.
Sing. Pick me up and turn me place my feet.
Yes, geukie tu kwa madhabahu. Amefanyika baraka. Unapotamka neno jema kwa mwingine, ndivyo mbegu inaenda kuota kwao. Unapoona wivu na usuda, ndivyo unavyopanda mabaya kwenu. Haleluya. Kwa hiyo ninakuomba tu, nyanyua mkono wako, mwambie Mungu. Kama huna neno la kuomba, mwambie Mungu kusudio lako litimie. Na kushukuru kwa hii ndoa. Na kushukuru tu katika hili jambo. Nimeshuhudia. Amen. Baba, ninakushukuru tena kwa watu hawa.
Ninaomba neema yako juu yao, nikiomba mafuta katika ndoa hii, nikiomba baraka katika ndoa hii, nikiomba amani katika ndoa hii, nikiomba moyo wa shukrani na dhabihu yako katika ndoa hii, nikiomba moyo wa ibada katika ndoa hii. Roho Mtakatifu, achilia nguvu yako tena, achilia neema yako tena, waunganishe hawa e Bwana, wainue tena, ukapate nafasi kuwa mshirika pamoja nao, ushirika wako kwao, ushirika wako kwao ukaongezeke saa hii, wakasimame kwenye madhabahu yako Baba. Ninasema asante, wabariki mjini, wabariki kijijini, wabariki kapu lao, wabariki kazi zao, wabariki hatua zao, bariki uzao wao, wakumbuke e Bwana watoto wao mjini na vijijini, popote pale, katika masomo, katika kazi, katika biashara. Baba, ninasema asante, achilia neema mpya kwao, upako wako ukashuke tena mpya. Oh, wakukaa kama tai, wakupaa kama tai saa hii. Roho za magonjwa nakataa kwao, roho za mafarakano nakataa kwao, roho za umasikini nakataa kwao, roho za uonevu na nguvu za adui nakataa kwao. Wainue tena, wape mafuta mabichi ambayo hawajawahi kuyapata. Neema mpya kwako, neema mpya kwako, katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Mungu akubariki. Amen. Mungu akubariki. Simama. Mpigieni makofi Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Wageukie sasa kwa ibada hii njema ambayo imekuwa nzuri tena ya kufaa. Nasi tunakuja kwako. Ninaomba takasa sadaka hizi wanazozitoa kwako, zikawe mafuta na manukato kwako, zitakabali e Bwana, mioyo yetu ikapate kuungama na kupata rehema kwako tunapotoa sadaka. Sadaka hii e Bwana ikanene shukrani ya hili tendo la ndoa uliolifanya kwao Bahati na Pendo. E Mungu Baba, nasema bariki mama huyu, bariki kaka huyu. Pokea sadaka ya Bahati, pokea sadaka ya Pendo katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Karibu tumtolee Bwana kwa moyo wa kuchangamka. Wakati praise mnatupa mwimbo ama tunaimba, tuje tumtolee Bahati, tuongoze dumu na kumtolea sadaka Mungu hapo. Tafadhali, wakati tunasema mlikuwa mjui kama tuna nyimbo jamani. Karibu tumtolee Bwana, usizuiliwe. Mnakwama nini jamani? Hebu mtolee kwa moyo uliochangamka.
Baba, tunakutukuza kwa kuwa mwema Baba.
Tunakutukuza kwa kuwa mwema Baba.
Baba, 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 tunakutukuza
Ametuwezesha huyu Yesu we.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha huyu Yesu we.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sie.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba na kushangilia.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha huyu Yesu we.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha huyu Yesu we.
Yesu ni Bwana. Hey!
Kaingia gharama Yesu.
Kalama Yesu.
Yesu ni Bwana. Kaingia gharama Yesu.
Kalama Yesu.
Yesu ni Bwana. Kaingia gharama Yesu Yesu ni Bwana.
Ah, Yesu. Amen. Jamani, hatujamaliza. Tutaingia kucheza. Haleluya. Amen. Naomba mketi tafadhali. Mikono jamani, hawajamaliza jamani. Tutarudi. Kumbe mnajua kumchezea Mungu. Amen. Basi ni wakati mwingine tunaitaka keti mama. Huyu ni wa kwako saa hii. Amen.
Omba wazazi pande zote mbili, kama utakuwa na neno la shukurani utajiandaa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ufupi, upande wa Almas pamoja na Bongi.
Umefanya mengi sio machache, hasa kwa nini nisiseme asante?
Yes.
Nimekuona, nimekuona, wala si mimi.
Umemwona Bwana. Oh. Nani huyo? Sijajua mtu atafika kwenye msiba hapa jamani. Hey! Wacha Waswahili huku tunacheza jamani. Bwana amefanya. Hata kama hatuendi ukumbini tunakuwa tumemaliza. Tunaenda mara pili. Hey!
Toka mwanzo nilijua Mungu utatenda, sababu najua ushindwi. Na tena nilidhani Mungu utafanya sawa sawa na mawazo yangu.
Hey!
Toka mwanzo nilijua Mungu utatenda yangu, ila leo umenishangaza Bwana, umefanya zaidi ya nilivyoomba.
Enda. Hey! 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 Amemshangaza Bahati jamani. Hey!
Umenishangaza Bwana, umefanya zaidi ya nilivyoomba.
Hey!
Amani kanipa zaidi ya nilivyoomba, umenipa kicheko,
Amempa nini kicheko jamani? Oh!
umenipa zaidi ya nilivyoomba, umenipa kicheko.
Hey! Kiche! Ho! Ho!
Na neno moja tu asante.
Nina neno.
Umefanya mengi sio machache.
Hey!
Sasa kwa nini nisiseme asante? Nimekuona, nimekuona. Nina neno moja tu asante. Umefanya mengi sio machache. Nisiseme asante.
Yesu kwa binti yangu alipofikia kufunga ndoa, nashukuru sana. Wakae kwa amani, waishi kwa upendo, Mungu awatangulie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi naomba nichukue nafasi hii niliyopewa nisimame mbele ya kanisa hili nikiamini ni kanisa ambalo lilipokea vijana wangu nikawalea, natumai leo wako hapa nikiamini kabisa kwamba wanarudisha shukrani zao ndani ya kanisa hili. Na la pili niseme tu kwamba kwa upande wetu sisi wazazi wametuheshimisha sana. Tuna furaha kubwa sana. Niwaombe basi yale yote yaliyozungumzwa ndani ya kanisa hili kuhusu maisha yao waweze kuyaishi, na sisi tutakuwa pamoja nao. Mheshimiwa Mchungaji, mahubiri yako nadhani ndio yaliyofanya vijana hawa wakaamua kuja ndani ya kanisa hili. Nina imani kwa kuwa ni vijana wangu walikuwa na makanisa yao, lakini Mungu akawapenda sana akawaleta hapa. Na mimi pia nimependa na watakia maisha mema kabisa, waishi maisha marefu wao na watoto wao. Asante, Mungu awabariki sana.
Haleluya. Mkono. Haleluya. Ndio shemasi mwenyewe. Sio kwamba hawapo hapo, lakini sitaki kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni furaha iliyoje kwa watoto wangu. Haleluya. Basi tumefika mwisho. Kama una jambo lolote ambalo unahitaji, sema una zawadi, utaenda ukumbini kutusubirie. Tutakuwa tukimshukuru Mungu hapa kumpatia mkono, lakini naomba kwa sababu bado anaendelea kwenye ukumbi, basi zile haki zipungue ili kusipoteza nini picha vizuri. Haleluya. Wanashika vizuri, lakini usifanye mpaka sasa aende tena saluni, itakuwa ni uongo. Amen. Lakini ikifika ukumbini, sababu hamna tena shughuli kule, unaweza kumshika hata kama utatoa hiyo kope yake, itakuwa ina shughuli tena, maana si picha ameshapiga. Lakini hapa kwa sababu anapiga, utaratibu nilioambiwa na kamati kwamba tutaenda kupiga picha, na muda hii tumeshaenda saa 11 hapa, na nitamani ishe saa 12, lakini kwa sababu ya nje, lakini naamini muda wanatakimbia. Kwa hiyo tutakuwa kwenda kupiga picha wazi ya wazazi pande zote mbili pamoja nao. Na wewe kama mshirika ama rafiki unapenda kwao, basi vizuri kuungana nao, wanakukaribisha. Japo usafiri umeniambia si mkubwa sana, lakini nao mnatakiwa twende kwa pamoja. Wamesema ni wapi? Nini? Bitland huko huko jamani, mimi sijui huko Bitland. Kwa hiyo kamati itawaelekeza jamani, ya sio ya kanisa ni tuachie wenyewe huko Bitland wenyewe. Haleluya. Kwa hiyo hebu nikuombe wewe sasa, usije usema kupewa nafasi ya kumwambia asante, una chochote asante. Haleluya. Wakati huo ukishamaliza wenyewe watakuwa natoka waendelee na mambo mengine. Kwa kanisa tumeishia hapo. Tuwakaribishe sana wote mliofika hapa, tunawaheshimu wote, tunawapenda wote. Ratiba zetu ni kama ifuatavyo. Wengine wametamani kujua ratiba za mahali hapa. Tuna ratiba ya ibada kesho inaanza saa 4 mpaka saa 7, lakini tuna ratiba ya ibada ya Ijumaa saa 10:30 mpaka saa 12 ya wiki. Tunawakaribisha sana. Mungu awabariki sana. Basi tunaomba jamaa muziki huo.
Usiwakumbatie, mkono tu watosha, weka kwenye kikapu. Yes, karibu. Mpeni. Yes. Njoo, njoo, njoo mpendwa jamani. Hey. Tamalaki huku na huku. Hey. Hey. Sisikii vigelegele wa mama. Wapi vigelegele? Vigelegele, vigelegele. Ah, basi tuna shangwe na vigelegele. Vigelegele wa mama, vigelegele.
Waulika. Hey! Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo switi wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo switi wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, Nakupenda mwali wewe, lolo lolo sweetie wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo sweetie wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo. Sawa, tujenge familia sawa, tuzae na watoto sawa. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser.
The Mixing